Oye! Iyela oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge wangu wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini rais wa mabunge duniani na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa madiwani wenzangu, Mheshimiwa mkurugenzi na watendaji wote, wanafunzi wenzangu wote, wadogo zangu, awali yote, kwanza Mheshimiwa mbunge, mimi nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amekurudisha salama katika jiji lako la Mbeya, katika jimbo lako la Mbeya, baada ya mkutano mkubwa kabisa ambao umeuendesha ukiwa ni mwenyekiti, ukiwa ni rais wa IPU. Kila mwananchi wa Mbeya aliiona hotuba yako ilivyokuwa nzuri, ilivyopendeza, hotuba ya kishujaa, hotuba ya kuonyesha jinsi gani mheshimiwa unaijali Tanzania, unaijali Afrika, lakini unaijali haki itendeke katika dunia nzima. Hukubabaishwa, hukuyumbishwa, ulikuwa na msimamo ambaye kila mpenda haki ameungana na wewe na amekuombea dua. Kazi uliyoifanya ni kazi iliyotukuka, lakini ni kazi kubwa sana. Tunasema Mwenyezi Mungu tunamuomba endelee kukulinda, Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya na busara kwa ajili ya kuendeleza jiji lako la Mbeya. Mheshimiwa Mbunge, lakini la pili niwaambie wana Mbeya kwamba mbunge ambaye tumempata ni mbunge ambaye anajali wananchi wake. Dr. Tulia ametua tarehe 18 baada ya tarehe 20 tarehe 18 baada ya kumaliza mkutano wa IPU. Lakini Dr. Tulia hakuamua kwenda kokote. Kwanza alisema nakwenda nyumbani Mbeya kuona wapiga kura wangu. Hiyo heshima sio heshima? Na amefika tarehe 20 kajiandikisha naye katika mtaa wake ili apige kura kutumia haki yake ya msingi. Sasa wewe kama hujajiandikisha imekula kwako. Lakini Dr. Tulia kwa sababu ya kuwajali wananchi wake hakuamua kwenda Dodoma, hakuamua kukaa Dar es Salaam, katua akapanda ndege ya kuja Mbeya kuwaona wananchi wake wa Mbeya. Kwa kweli Dr. Tulia, sisi kama wana Mbeya, kwa niaba ya halmashauri la Mbeya, madiwani na wananchi wote, tunakupongeza, tuko na wewe, iwe jua iwe mvua, sisi tutakuwa na wewe mpaka kieleweke. Lakini Mheshimiwa mbunge, nikwambie kwamba wewe ni mbunge wa historia katika jimbo la Mbeya. Jimbo la Mbeya tumekuwa na mbunge zaidi ya miaka 10 na huko nyuma tulikuwa na wabunge wengine. Lakini toka fedha za jimbo zimeanza kutoka, ndani ya miaka 10 mbunge aliyekuwepo tukimwambia atuoneshe japo mradi mmoja wa fedha za jimbo katika miaka 10 aliyoifanya, hata mradi mmoja hana, wala hauonekani, ni bla bla, piga maneno, piga hivi, yeye washikaji na nini na nini, basi mambo yamekwisha. Lakini Dr. Tulia umekuwa mfano katika fedha za jimbo miaka yote 4 ambayo umekuwa madarakani, fedha zimeonekana zinafanya kazi gani? Mwaka wa kwanza 2021 fedha za jimbo ilipata milioni 61, tukapeleka katika kuanzisha kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Iduda. Shule imekamilika na wanafunzi wako darasani wanasoma. Mwaka uliofuata fedha za jimbo umezileta katika shule ya Samora Machel kwa ajili ya kujenga mabweni na ambaye leo tunakwenda kuyatembelea. Na haya mabweni sisi kama halmashauri tutakuunga mkono katika iliyobakia. Mwezi wa kwanza wa Januari nimekuahidi tutatoa fedha milioni 60 kwa ajili ya kumalizia kazi iliyobaki. Lakini Mheshimiwa mbunge, kuishia hapo, fedha iliyofuata mwaka 22 23 imekwenda kujenga mabweni katika shule ya sekondari ya Lioto. Bweni lipo, kazi inaendelea na inaonekana. Lakini mwaka 23 24 fedha ya mfuko wa jimbo milioni 83 imekwenda kujenga bweni katika shule ya sekondari ya Dr. Tulia Girls pale Iwambi. Hivi Dr. Tulia ufanye nini zaidi ya hapo? Kila unachokipata kinaonekana. Misaada yako, fedha yako mwenyewe unaitoa. Hivyo wana Mbeya mnataka nini? Mungu atupe donda? Wana Mbeya, tusipokuwa makini, tukidanganyika na maneno ya walevi, tukidanganyika na maneno ambayo hawana cha kusema, bali wao ni kulaumu kila siku, tutarudi tulikotoka. Dr. Tulia mbunge makini, Dr. Tulia mama wa connection. Hii miradi ambayo mnaona inakuja katika jiji la Mbeya sio mimi wala sio mkurugenzi, ni Dr. Tulia anapambana, anatuletea mimi na mkurugenzi na madiwani, kazi yetu kuisimamia, na ndio maana leo mwenye miradi yake anakuja kuagua mradi kwa mradi. Huyo ndio Dr. Tulia. Nani kama Dr. Tulia? Wana Mbeya, msidanganyike, tutarudi tulikokuwa. Dr. Tulia amekuja kuikomboa Mbeya. Mwenyezi Mungu huwa kila baada ya muda huwa analeta wakombozi. Ndio maana alikuwa anawatuma mitume kuja kuwaongoa watu.
Lakini leo kamtuma Dr. Tulia miaka hii mitano kuja kuwa mfano kulikomboa jiji la Mbeya. Miaka mitano haimtoshi, kazi ni kubwa. Jiji la Mbeya lilikuwa liko nyuma. Sasa tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumsapoti, tuendelee kumsemea. Tusiwape kampani wale wahuni wanapokuja kusema. Kwa sababu tukiwapa kampani wanachukua picha, kuna watu wengi wamejaa. Tusiwape kampani, tuendelee kumuunga mkono Dr. Tulia na Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki na ataendelea kulibariki jiji la Mbeya.